Na ayutia ti kindu cha laisi, lakini Ngai yaisie eli makembwa matembeanitie maendete imwe umwe akathi nolonge akeka ata maandiko nimekia ata nimaniye. My Lordship Bishop, my Bishop, Bishop Kingo, our clergy present, all the other Lordship Bishops, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, His Excellency the People's Deputy President Rigathi Gachagua, Mama Dorcas, our Reverend, you know we came to nini nandia wa Munyoro we. Nilienda wa Munyoro na nikakula nyama mingi sana na chakula ilikuwa tamu sana kwa mama when she was becoming a reverend. We want to thank God for you continuing to minister the word of God. Eugene Wamalwa, we want to thank you so much for coming to Machakos, members of parliament, all protocols observed. Mwaito, wewe na bahati, eka kwimakia niki naguo miaka yiana na wekala wina musee na ciana ni nyenatiwe ni munini na ene yumisie tiwo mwaitu ndiacia nwe yumicia we ku ukuia ndwema kuia ndwema kwiua undu ucu nundu ucio anae munyanyau umicia mwaitu no imanya hangutavia eka yiwia te yuyu niwe watiwa mucii ucu ii yu wikalila kivila cha andu meana cha musee na chaku na ciana ithi cionthe wikua cionthe wiananitie vai wa ndani na vai wa muongoni kwou ungama no lead mucii wa nau na mundu avitia ona mona mena ing'e ona me anene mbee waku moka nouwe inya wo tio uo tio lazima methukicie mami nenyu muye advice mami muyikala na mami nesa nikendeke ata amue esukuela matiwa baba 65 ni nzuku. He has lived 5 generations. It's written in the Bible. Tiwo mundu ula mwathime akekala generation tasiana akona nzukulu cia nzuku. My father died at 102 like your dad. Ningulilikana ingi menyu mayuko nthikĩcie the akwa kuyamua nau ni mwathime we ni wamina century imwe ithuĩ tiĩsĩ kana tikeka ata tikamina kila kivo no kuvoya Ngai atutongoesie na mwikwate ya mama na muciĩ wa nau ungame. Men, you're here. You're the custodian of the community. Ithuĩ tiatethecia. Ona mamie bau ni mutethecia nau ni wathi, you're the custodian. Kwatia i muciĩ na mwikwatia nesa na nisi Ngai nukwika ata nukumutongoecia. Kingi nienda utungie kanisa mubea nimwimthawa mwina ito. The church want to take this opportunity to thank you for always being with there in good times and in bad times. Kanisa nditwathukia, kanisa haituachi peke yetu. Kila mtu amesimama hapa akasema tunataka maombi. Ndio, tunataka maombi, tunataka maombi. Na kuna kitu imenishangaza sana. Hao kuna watu wanataka makanisa tofauti tofauti wapigane, ama kabila tofauti tofauti, different tribes waanze kupigana. Sasa huyu ni mtu na muone mbali. Mimi nataka muone mbali sana. Ebu oneni mbali. Huyu ni mtu anataka kuanza vita ya Waislamu na Wakristo. Where they smoke there is fire. Kuanzisha hivi one stick ya matchbox inaweza kuwakisha forest mzima. Tuangalie na sisi kama Wakenya tukue werevu sana. Tusikubali mtu anakuja kufanya wale watu wameishi pamoja wakaishi na amani, Wakristo na Waislamu na Wahindu Hata Buddhist na wale wengine wote, sisi tumeishi Kenya na amani. Kama unataka kupiga siasa yako, piga siasa yako. Ndiye ndonena na ino ndo bishop eva. Ndakwatiania. Ona kaunti nena naye. Tio mwisi ni museo. Kembwe wendo, kama unataka kupiga siasa zako za below the belt, tafadhali wacha. Kenya, I was there in 2007, 2008. Nilikuwa hapo. Mlinichagua nikiwa mbunge mdogo sana. I was one of the youngest members of parliament. Ile vita niliona Kenya, singependa tena kuona hiyo vita. Na ilianza tu hivi inaanza. Huyu, hii wanaleta huyu Muislamu, sijui huyu Mkristo, unatuma huyu anafanya hii, unatuma hii kabila, inaanza kuenda kuchokoza ile kabila ingine. Everyone in this country should be free kuenda mahali anataka kuenda kuomba nini? Kura. Mimi nimeshangaa sana jana nimefungua Facebook. Naona Riggy G amevaa, he? Hata nilishangaa alikuwa Vietnam ama was he in a war zone? It is very wrong kwa nchi yako, yani usukumwe uanze hata kuvaa vitu kama hizo ulikuwa umevaa. Wajamani, this is our country and we love our country very much. It is a democratic country. Kila mtu awachwe atembee hii nchi, aende aombe kura mahali anataka kuomba kura. Maneno kama hayo hatutaki. Najua mumeambiwa mambo mingi. Ningependa kuambia tu story moja. Donkey, ing'oi. A donkey ilisimama na tiger. Donkey ikaambia tiger, hii nyasi ni blue. Na yeye tiger akamwambia, wewe, we ng'oi, wewe donkey, hii nyasi ni nini? Ni green. Sasa hao wawili wakaanza kuargue. A tiger is a very powerful animal, si ndio? Tiger is very powerful. Ana argue na ng'oi. Ana argue na nini? Na obau na punda. Ana argue na nini? Na punda. Punda vile anafanyaga mdomo yake hivi, anamwambia, punda anamwambia, hii nyasi wewe, hii nyasi ni nini? Ni blue. Na yeye tiger ang'ang'anite ba uwe, hapana hapana, the grass is green. Wakasema twende kwa king. Na mfalme ni lion. Wakaenda. Punda akakimbia mbele kwa mfalme. Akamwambia mfalme, unajua mimi namwambia huyu tiger hii nyasi ni blue na yeye anasema ni green. Wewe unafikiriaje? King, si nyasi ni blue? Simba akasema, ndio, nyasi ni nini? Ni blue. Alafu punda akamwambia nini? Akamwambia king, you must punish. Lazima upunish nini? Tiger. Kwa sababu sasa umeamua nyasi ni ya nini? Ni ya blue, sio ya nini? Sio ya green. Sasa punda akafanya nini? Akatoka hapo kama amefurahi sana, amekimbia, ameshinda nani? Tiger. Tiger akamuuliza, Tiger akabaki hapo akauliza king, wewe king, hebu nikuulize. Unajua vizuri. Wewe hebu nikuulize king, nyasi ni rangi gani? Simba akamwambia ni green. Na sasa tiger akamuuliza simba, wewe mbona unataka kunipunish? Why do you why, no, baadaye alipunishiwa? Kabla hajamuuliza alimpunish. Akamwambia, sasa wewe tiger, kwa sababu punda amesema ni kupunish, I must punish you. Miaka 5 bila kufanya nini? Kuongea. Miaka 5, punishment yako ni miaka 5 bila nini? Kuongea. Tiger akaambiwa hivyo. Sasa akauliza king, why do you want to punish me? Unataka kunipunish kwa nini? Na umeniambia saa hii nyasi ni nini? Ni green. Akamwambia, you know, I do not expect a powerful animal like you, full of integrity, full of nini? Strength, kuargue na nini? Na punda. That is why I've punished you for 5 Years to keep quiet. What am I trying to tell you? Some of these people, let us not argue with them. Tunaelewana? We know where we want to go. If somebody tells you you're green, if you're not green, let us focus on what we are going to do for